Oui frère. Amen. Biblia imesema 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitwaje. Kila kiumbe hai jina lake aliliita Adamu, ndilo likawa jina lake. Adamu akawapa majina kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana na yeye. Yaani ndugu, Mungu akiwa na ono la kutengeneza kitu kinaitwa ndoa, mumawazo yake alitaka awe na mtu atasaidia Adamu. Msaidizi wa Adamu. Hiyo ndio sababu ya Mungu kutengeneza ndoa. Maandiko yanasema hakuonekana msaidizi wa Adamu wa kufanana na yeye. Ndio vile Mungu alituambia kama ndugu mwanaume ni mlevi, mwanamke naye ni mlevi, kwa sababu Mungu katika maono ya ndoa alitaka mwanamke afanane na mume wake.
Amen.
Nasema kama tunatoa ukweli kwa Biblia, hauwezi kukwaza mtu mwenye anapenda Biblia. Amen. Mungu hakuona mtu atasaidia Adamu. Biblia haijasema mwenye atamuongezea pressure ama stress. Biblia imesema Australia. Ndoa haina Australia, haina Marekani, ndoa ni ndoa. Na Paulo akalanse bombe akasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Muislamu, Mkristo, Mbuza, Mpagani, mwenye aendaki kanisani, wale watu wa mababu waheshimie ndoa. Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ndiye alikupea uhai wewe. Kwa hiyo ndoa haina kanisa, haina Abrahamu, haina banani, inalazimika kuheshimiwa. Kwa sababu CEO wa ndoa alitengeneza hivyo.
Amen.
Amen. Wa kufanana na yeye. Hiyo ndio ono la Mungu kuhusu ndoa. Amen. Ono la mkufunzi la ndoa. Ono la Mungu alitaka atengeneze mtu mwenye atasaidia Adamu na bawe wanafanana. Kufanana nini? Sura, tabia, tabia mikenge, baikane mikenge, wafanane tabia. Ndio ono la Mungu la ndoa. Ukiwa mimi ni mtakatifu na mke wangu ni mwizi, bongo wewe ni mwizi. Kwa sababu mke wako Mungu alikusudia mke wako afanane na wewe. Hiyo ndio ono la Mungu kuhusu ndoa. Amen. Mwanamke amefika Australia anaanza, hey, mimi huku ndugu hatuwezi kushikwa, tumeshakuwa huku haki zetu nini? Hey, kila mtu ako na akaunti yake. Ndugu, hiyo ndio tabia yako. Mwanamke wa kweli hawezi kubadilishwa na Australia. Habadilishi na Marekani wala Kanada. Mwanamke alitakiwa amsaidie mume wake. Kwa nini? Kwa mipango ya familia lao. Hapana mwanamke kuwa project ya familia lao. Kuna watu wengine wanapeleka msichana wetu ameolewa kule, tumepata project sasa ya kutusaidia. Ba frère, hiyo sio project yenu. Shukuru sio project ya familia ya Shukuru. Wala George sio project ya familia ya George. Ni project za hao wawili waanze ya kwao. Na mtu asiwaingilie. Ndio sababu ya kuoa. Mimi ninaamini kuoa ni maana yake mtoto wetu amejikizi, amefika mahali amekomaa, anaweza kujisimamia, anaweza kuanza familia lake. Basi mumpe nafasi tuone vile ataendesha la kwake.
Amen, amen. C'est comme ça.
Tumpe nafasi. Amen. Aendeshe la kwake.
Ndio. Ndio hivyo.
Ni ukweli wa Biblia ndugu, ukikasirikia huo, hatuendi mbingu moja na wewe. Kama unakasirikia ukweli wa Biblia, mbingu ninayoenda sio unayoenda wewe.
C'est ça. La parole.
Tusikilize, hii inaitwa barua ya mapenzi. Wengine wanaita Biblia ni msitu, mimi naita ni barua ya mapenzi. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi.
Mzito akalala.
Ndio.
Busingizi mzito. Busingizi mzito ni nini? Ni maombi. Maombi ndiyo usingizi mzito.
Eh.
Haleluya. Bwana Mungu akamletea Adamu busingizi mzito, busingizi munene, Bakongomani wanasema busingizi munene. Nashukuru lugha ya Biblia. Busingizi mzito. Hapana maombi, Bwana Mungu nataka kuoa, lakini naona kuna dada fulani nataka nimuoe. Shuka mu busingizi mzito. Mzito frère. Frère Kaloka tusomea hapa, Mungu akubariki. Eti anapaswa kuomba kwa makini sana. Hapana kuomba ushakuwa na maimaji, mimi nimeona dada fulani, nimeona fulani, naomba. Unaomba kwa makini sana na kwa kumaanisha. Usingizi mzito. Bwana Mungu akafanya operation, ndio operation ya kwanza kufanyika. Mungu akampasua kutoka mubavu, akatoa libavu limoja, akatengeneza mwanamke. Adamu alipoamka hivi alisema cette fois-ci, mara hii sasa, kwa sababu mara zile za hapo nyuma kulipita punda, kulipita sijui nini, kulipita nini. Adamu akasema sasa mara hii sasa huyu ni nyama ya nyama zangu, mfupa wa mifupa yangu, kwa sababu hiyo ataitwa mwanamke, kwa sababu alitolewa ndani ya mwanamume. Mtanisamea familia, nitawageuka kidogo. Yaani dada yetu Shukuru, Mungu alimruhusu azaliwe katika familia la Mukasa, lakini kulingana na ono la Mungu hakuwa mtu wa Mukasa. Alitolewa ndani ya George.
C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.
Alipotoka ndani ya George, Mungu akamrelashi katika umilele.
Ndio.
Katika umilele alipotupwa, akajipata amezaliwa katika familia la Mukasa.
C'est vrai. Ndivyo. Ndivyo.
Amen. Tuendelee na ujumbe. Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamume, kwa maana alitolewa ndani ya mwanaume. Kwa hiyo anayesema ni nani ndugu zangu? Hapa si mhubiri kama Bernard, mnaweza kunitukana vitu mnataka.
Ah, si wewe mwenyewe.
Huyu ni Mungu sasa. Kwa hiyo mimi napenda kusisitiza maneno.
Ndio.
Sababu Biblia sio kitabu ya historia. Kwa hiyo Mungu ni kitabu cha mapenzi. Ni lugha ya Mungu. Kwa hiyo yani mwenye ameunda ndoa ameshatupea ono la ndoa, eh? Mwanamke ataumbwa ili afanane na mwanaume na amsaidie. Sasa kama atamsaidia mwanaume kwa sababu alitoka ndani yake, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Fere, kama kuna makosa Mungu alifanya kulingana na familia za Kiafrika, ndo haya makosa kubwa Mungu alifanya.
Ya zetu.
Siseme kulingana na nini, kulingana na familia za Kiafrika na haswa Waafrika weusi.
C'est vrai.
Makosa kubwa Mungu alifanya ni haya.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke batatokana chini ya uongozi wa wazazi
Ndio.
na baanze kujiongoza wenyewe.
Ndio.
Nimesema ni makosa makubwa Mungu alifanya kwa Afrika.
Mungu Afrika.
Kama Biblia mnakuwa makosa kwa ajili ya Afrika ni hii.
Ndio, ndio, ndio.
Unakuwa mtoto wetu haiwezekani, mtoto wetu haiwezekani. Ni mambo ya ndoa, sio ya familia. Ni mambo Mungu alianzisha. Kwanza kama watu wangekuwa na busara, ndoa zingeanzishwa na kanisa na zinamaliziwa na kanisa. Kwa sababu Mungu ndiye alianzisha ndoa. Ndoa sio babu yangu alianzisha ndoa. Sio babembe walianzisha ndoa.
Ni Mungu ndo alianzisha ndoa mshamba la Eden.
C'est vrai, c'est vrai.
Frère George, selon neno, kuanzia sasa hivi unatakiwa kuachana na baba.
Ndio, ndio. Kwa Yesu.
Kuachana na baba si kwamba usiende kusalimia baba, kutoka chini ya mawazo ya baba, kutoka chini ya mawazo ya mama,
Ndio. Ndio.
Uende kushoto, uende kulia.
C'est ça la Bible.
uwe chini ya mawazo ya wewe na mke wako akikusaidia ni msaidizi. Shiri, naona ukifanya hivi itaenda vibaya. Ni msaidizi wa mawazo ya George, hapana mawazo ya baba.
Ah.
Hata si mawazo yangu mimi Bernard, sio neno la Mungu.
Amen.
Sasa utaanza kuangalia ndoa yako wewe, huenda haijaambatana na ono la mkufunzi la ndoa.
Ndio. Et c'est pourquoi.
Kuna kasoro sana.
Na ndio maana tuko na shida zote tulizonazo katika society zetu, kwa sababu hatukuingiana na ono la mwanzilishi wa kitu chake. Amen.
Amen.
Mtameza nyinyi watoto ya Mungu, mtalimeza hilo. Mtameza hilo. Najua mnapenda Yesu.
Ndio, ndio.
Mtameza hilo. Amen.
Ndio, ndio.
Frère, kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia kutoka kwa wazazi, ndugu ni kuama. Maandiko hajasema usisaidie wazazi. Biblia inakataa mtu kukosa kusaidia wazazi.
Na si Mkristo.
Na sio na sema mtu mwenye asaidie wazazi wake si Mkristo.
Ndio.
Mtu mwenye asaidie wazazi wake sio Mkristo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi nimeokoka ninasaidiaka tu mafrere na sisaidiaki wazazi. Haujaokoka.
Ndio.
Kila wakati watu wao wanatuelewa vibaya. Wabrana wanakuwa wanafundisha watoto kuchukia familia. Bongo yenu. Tunawaambiaka ukweli.
Ndio. Bongo yabo kabisa.
Analazimika kusaidia wazazi wake.
Jukumu kabisa.
Ana jukumu kuwalea wazazi. Kama walivyomlea, imefika mahali mtoto akishakomaa anaanza kulea wazazi. Lakini hana jukumu la kuongozwa na mipango ya familia.
Hapana.
Hiyo ni nje ya neno, ni injili ya kuzimu.
Hapana. Ndio.
Biblia hamna kitu kama hicho.
Remote wazazi ndio remote.
Tabomoa
Amen. Hii ndoa mimi nimekataa, haitakuwa. Wewe nani?
Wewe nani?
Mwangu.
Biblia imesema alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asiweke mkono wake. Wewe unataka kuweka mkono yako, unataka ukufe kwa nini? Biblia imesema ni kifo peke yake ndio kiwatenganisha. Wewe unataka kuwatenganisha. Tunakuita nani?
Kifo.
Mbona unatafuta makelele na Mungu mwenyewe kwa nini?
Ndio, ndio. Pole pole. Acha.
Kichwa ngumu.
Kwa sababu ndoa aliyeanzisha ni Mungu.
Ndio, ndio.
Kama ingekuwa mimi ndugu ungefanya venye unataka, lakini ni Mungu. Enda kukoti, uende kwa high court ya Kenya, hii koti kuu ya Kenya, uende usambe Mungu hii kitu uliandikaka ni makosa.
Ni mbaya. Geuza Mungu. Oh, c'est vrai, c'est vrai.
Amen. Kila wakati huwa tunaambia watu sisi hatukuwaki ba Branham.
Ah.
Mnakuwa mnatuelewa vibaya.
Ndio.
Sisi ni Bakristo. Sasa huyu Branham ni ndugu yetu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ameturudisha kwa injili ya Biblia. Tuamini vile Biblia inataka.
Sasa
Sasa kuna mtu anabeba Biblia anasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo naamini Biblia, lakini haiamini odimwe, haiamini Fred. Haiamini.
Ndio.
kabisa ajue Biblia ni nini?
Unaona mtu ambaye ni Mkristo anasema no usanyone mwana mbobala, no nyakewe, no nyaka ine. Na amo yo kanisa.
Ndio.
Na amo iwocha ni Kristo, huyo nyake ubili, beni wa owela.
Ah.
Beni wa walu usa yo nyaka mwana.
Andiko gani?
Sawa Yesu.
Ini walobote wini. Nani alikudanganya wewe ndio ulimzaa?
Eh.
Mtoto ni wa kwako wewe.
Eh.
Sawa, mtoto wangu ndio huyu. Anakata roho, anakata roho.
Anakataa.
Anakata roho. Unaniacha. Kwa nini huwezi kumsaidia asikate roho?
Na ni wako.
Nani wako?
Eh.
Ni Mungu aliruhusu
Azaliwe kwako
Tie ndani yako.
apitie kupitia.
Ni kanali.
Kupitia wewe.
Wewe ni kanali, wewe ni chombo. Mungu ameruhusu upitie hicho.
Katiyo.
kwa mwenyewe.
Ndio.
Ni wa watu wa Mungu.
Amen.
Hata wewe pia ni wa Mungu. Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vilivyomo
Ndio.
Mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Ni mali ya Bwana.
Baba, babu, mama, dada, kaka, bote ni wa Mungu. Amen. Sasa tunarudi ndugu yangu George. Biblia imetuambia katika shamba la Edeni aliyeumbwa wa kwanza ni mwanaume. Mimi naanza kuamini kwamba mwanaume aliumbwa wa kwanza kwa sababu alikuwa amejizoeza lile shamba, alikuwa ameelewa mazingira ya pale. Kama kuna mahali kungekuwa chakula, Adamu alikuwa ameshapajua.
Ndio, ndio.
Yaani hao alipokuja Adamu angemwambia unaona matunda tunakataka hapa, matunda ndo. Jambo lingine ndugu yangu, Biblia inatuambia wazi kwamba Mungu alitoa mwanamke katika ubavu wa mwanaume. Mwanamke hakutoka katika kichwa cha George. Hakutoka katika hii nini mabega ya George. Hajatoka kwa kifua ya George. Sasa kwa kifua nafikiri kuna nguvu, kuna mtu mwingine anapigwa ngumi na anaweka kifua hivi.
Ndio, ndio.
Hajatoka kwa mgongo wa George. Alitoka mbavuni. Ubavu wa upande wa kushoto chini ya moyo. Kama kuna sehemu dhaifu kushinda zote za mwanadamu ni hapa. Nafikiri wanasayansi wanaweza kuniambia hivi. Ndio maana Biblia inasema mwanamke ni chombo dhaifu, muishi nao kwa busara.
Sai. C'est vrai.
Kwa hiyo itafika mahali maandiko yanatuambia kabla ya kuoana mambo yote iko sawa. Unaona wakiangalia tu hivi.
Tabasamu kemkemu.
Ile tu kuangalia, alishindwa kutaka kumsalimia mara ya asubuhi hivi. Mara ya kwanza kumuona, si wewe umsalimie. Amen. Kila kitu ni shwari.
Ndio. Bandari Amungwe.
Hata dada Shukuru akitembea hivi tunasema hata amu inyata lake nosi.
Wabobile.
Bila anatembeaga tu.
Ndio, ndio.
Kabla ya ndoa mambo yote, lakini baada ya ndoa neno la Mungu linatuambia usumbufu na shida za maisha zinaanza. Huwezi kusema yeye ndio itakuwa na shida, bongo yako hata ya baba yako iko na shida, mpaka wamezeekeshana, wamevumiliana.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Usione hiyo mapengo. Imetoka mbali.
Ama wazee wangu si mnakubaliana mimi?
Ndio.
Mlivumiliana mpaka umezeekeshana.
Kabisa.
Walivumiliana.
Sana.
Alisikia hapa hii mzee tulimuona baba yuko pale chini hapo na baadaye tena basi. Mwanaume alisikia hapo ume machi ninashangaa ili amu ile baadaye kama wamezekeshana vile, kuna maneno, kuna makumba na nini wamepitia. Baada ya ndoa, shida na usumbufu za maisha zinaingia. Sasa tukashauriwa, hapo ndipo hamna budi kupendana sana hivi kwamba mnaelewana. Akikuvunja moyo na wewe ukimvunja moyo, mungali munapendana.
Ndio.
Yaani katika neno la Mungu pia hata Wakristo wanavunjanaka mioyo.
Ndio.
Msikuwe mnaelewa maandiko tofauti.
Ndio, ndio.
Akikuvunja moyo, ukimvunja moyo, mungali munaelewana.
Ndio.
Yaani kuna kuvunjana moyo kwa sababu ndoa ni vipande viwili visivyokamilika.
Ndio.
Shukuru akamiliki, ndugu George akamiliki. Sasa hawa watu wawili wasiokamilika wakija pamoja, ile nguvu kidogo Shukuru ako nayo na ile nguvu kidogo George iko nayo inawakamilisha. Ndio maana Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Kwa sababu ile sehemu ndogo na sehemu ndogo ikikaa pamoja kwa maelewano, mambo inaenda vizuri. Amen. Kwa hivyo ndugu George, ikifika mahali siku moja nyumba imekuwa joto kushinda hii tuko nayo hapa.
Ndio.
Joto ikikuwa Mungu ndoa siku sasa. Ama mwana tangu unaona numi kombo ni ateka kama nina. No uachie ngumi pa.
Niko na heshima kidogo kwa kila mwanaume anakunjia mke wake ngumi.
Kumi.
Bila kujali uko na ndevu za mingi zinafika mpaka hapo.
Ndio za Usama.
Huko mwanamke.
Ndio.
Munisamehe.
Ndio.
Mwanaume yoyote anakunjia mke wake ngumi ni mwanamke.
Ndio.
Muende tu mumnunulie matiti mumwekee. Ana ni mwanamke.
Ndio.
So, kuna mapende saa hizi ni wanaume lakini wanajifanya. Waende kula jiunge na ile kikundi kule. Ni mwanamke kabisa.
Ndio. Ndio. Sio na skati.
Kwa sababu mwanamke hakutoka ngumi. Hapa kuna nyama ngumu.
Gumu. Ona huku milima iko hapa.
Mwanamke hakutoka hapa.
Hapana.
Mwanamke hakutoka mkichwa. Nilijigonga kukibambazi. Waambie nilipigwa na mume wangu.
Ndio.
Mwanaume hakutoka mkichwa. Mwanamke hakutoka mkichwa.
Ndio.
Alitoka mbavu. Sehemu dhaifu kushinda zote. Mtu akipigwa ngumi ya mzuri kumbavu, hatuko na yeye. Amen. Kwa hivyo mwanaume mmoja anapiga mwanamke, anashindwa na panya. Panya inamshinda samani. Hivi hata wewe unasema hivi kwa sababu wa kwangu mimi ananisumbuaka sana. Huyu wa kwako anakusumbua ndio tabia ya wewe. Wewe pia ni msumbufu. Kwa nini hamuelewana neno la Mungu jamani?
Ndio.
Ananisumbuaka sana. Wewe pia ni msumbufu. Kwa sababu maandiko sema wa kufanana na yeye.
Na weye
Msaidizi anasaidia nini? Kama wewe ni msumbufu, anasaidia msumbufu. Hakuna haja ya kupiga ngumi.
Uko sawa.
Anasaidia msumbufu yako.
Ndio.
Na tunafanana msumbufu.
Ndio.
Ndio ono la Mungu ni mtengenezee mwanamke wa kufanana na yeye, msaidizi wake.
Ndio.
Msumbufu, wewe frere ni msumbufu. Dada mwizi na wewe pia ni mwizi.
Wa
Kuna wanawake mpaka wanajiiba wenyewe mboga.
Sawa sawa.
Wewe mwanaume pia, wewe pia ni mwizi. Wanajiiba mboga wenyewe frere. Mwanaume anakuja analeta kilo ya nyama kuja kupanga kumeza kana kwa kakote.
Ndio.
Mwanamke onja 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 atola inda yose. Yaani buisi buko mingi mpaka anajiiba mboga yenye amepiga peke yake. Mungu atusaidie sana. Ndugu nafukuza. Wewe ungali mongo. Ah ekekwa tubi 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 tubi. Oh Mungu ni mongo na una tubi manga.
Bimanga.
Anakuja kukusaidia.
Ndio.
Ndio maana tunaambiwa tuende kwa usingizi mzito. Uombe Mungu. Mimi sipendagi uchafu. Ambia Mungu akupee tabia yenye haipendagi uchafu. Sababu mke wako ni tabia yako. Kama ulimwongotaka huku muombaka Mungu, usilaumu Mungu na usipige mtoto wa watu.
Ndio. Tulia tu, tulia.
Usipige mtoto wa watu. Ni makosa makubwa. Mke wangu anashikoka shikoka kila wakati na wanaume wengine. Wewe ni mzinzi pia.
Kwa sana.
Anakuja kukusaidia tu kuendeleza huduma ya uzinzi. Anakuja kuunga mkono.
Ndio.
Amen. Hao Wakristo watakubaliana hii.
Ndio. Bali.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada, ndugu George, dada akikusumbua sana siku moja na umeona hata tulihubiriwa siku ile, hata niko na rekodi hapa, lakini mara hii hii imezidi. Hii imezidi, siwezi kuvumilia tena. Mwanamke sawa, kuna mashauri mengine utapewa. Mwanamke hapa kwake mwanamke banamfanyaka hivi. Enda kwa mshauri wa kwanza, neno la Mungu. Na ukisikia umechoka sana, unataka umsaidie kidogo, umfundishe kidogo kada. Nitakushauri umpige hapa. Yaani Mungu ushukuru. Yaani umpige na hii. Hapa ndo kwenye itokaga.
Seve.
Usikie.
Ndio.
Ukisikia amekuchosha sana na uwezi tena kuendelea kuvumilia, mpigie hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo.
Si hapa ndio kwenye toka hapa.
Ndivyo ndivyo. Hapo.
Yaani atastahimili vipigo kutoka hapa.
Ya hapo ya. Ni size yake.
Kwa sababu mwili wake umetengenezwa kwa vipigo vya.
Ya hapo. Sema.
Lakini sabato ngumi hauku mwanaume wa kutosha, unashindwa na pusi. Haleluya.
Amen.
Mwanaume mwenye kuwa na akili timamu aweze kumpiga mke wake. Basi dada Shukuru sema Mungu asifiwe, Mungu Mungu sisi omwa ti omwa. Mungu asifiwe. Ndo unaota mbawa sasa. Mungu chunga ndo. Ndo wala mtu mwingine anakuja huko anaita nataka niamini ili nisikuwe na pigo. Siku moja Mungu ataingia ndani ya ndugu atakupiga shauri yako. Siku moja tu. Utapigwa bien. Alafu sasa usiende. Lakini msipigane wa ndugu. Amen. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa sababu ya hivyo ndio nachukua hiyo advantage sasa naipate ila sasa.
Ndio, ndio.
As long na wewe mwanamke haukutoka kichwani
Ndio.
bali ulitoka mbavuni, unatakiwa uwe chini ya uongozi wa mume wako na uwe mtiifu. Kichwa ndo kinawaza, kichwa ndo kinaona, kichwa ndo kinakinwa, kichwa ndo kinapua, kichwa ndo kinanusa. Frere, ukiwa na mwanamke mwenye anaambia na wewe mwana ule na wewe ungwala inge, frere uko na shida mu maisha yako.
Ya.
Mwanamke ndo anaonaka mbele, ndo anasikiaga mbele, ndo anafanyaka ile nyingine, ndo anamuaka, hiyo nyumba hakuna.
Kuna hata Mungu ndani.
Kwa sababu hukutolewa kichwani, uwe chini ya uongozi wa George. Kama vile kanisa na sisi tunakubali kile Yesu anasema. Ndugu yangu, tuko na maamuzi mengi tungefanya.
Ndio.
Nilikuwa naambia mtu mmoja kwamba hakuna mtu anapendaka Mungu. Sisi hakuna mtu anapenda Mungu hapa. Sisi sote hakuna mtu anapenda Mungu. Ni Mungu ndo alitupenda. Ukisema ndugu mtu aoe wanawake watatu wanne, ndugu kuna mwanaume mwi dunia anaweza kukataa hiyo kitu? Tuseme ukweli ndugu. Ukweli unasemwaka. Nani anaweza kukataa hiki baki batano mtu babi, nani anaweza kukataa hiyo?
Aya,
Huku mambo ikiwa ngumu unaenda kulala yako huku. Nani anaweza kukataa hiyo? Tu tunasema vitu kweli.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu neno la Mungu limekataa, na hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno likuwako kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo neno likisema Mungu amesema, na mimi kanisa ni mwanamke,
Nati.
nitaoa wangu mmoja tu. Hata kama nishakuwa kutaka kuoa wawili, ikikuja mume wangu anasemaje?
Ndio.
Oa mmoja.
Amen.
Si kwa mwanamke hana mawazo, ako na mawazo mengi mazuri, lakini mume wake akisema tunaenda hivi, shuka. Na acha niwaambie marafiki zangu,
Ndio, ndio.
mwanamke mzuri hapimwi kulingana na urembo ama sura alionayo. Mwanamke mwema anapimwa kwa kiwango cha utiifu aliyenao. Mtakubaliana na mimi kwamba ukitembea hapa barabarani kutoka Kakuma 3 mpaka kufika Kakuma Town, utakutana na wanawake wengi wazuri, wazuri kabisa, lakini hawana ndoa.
Ndio.
Nafikiri kuna wazee mtakubaliana na mimi. Utakutana mwanamke huyu acha kwa chumba kalwa msoka mzuri, lakini hajaolewa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mwanamke mzuri kama huyo anaweza kukosaje kuolewa?
Ndio.
Mwanamke sio sura yako dada, wewe uweke na nini? Sitaki kusema kama mume wako anakuambia uweke, endelea. Sababu unafanana na mume wako.
Ndio.
Lakini mwanamke sio hiyo nani ndio hiyo unasema mwachana wana au mwanamke ni hapa.
Ndio.
Biblia imesema roho ya upole.
Amen.
Hata kama kuna sura kama ya ngumi,
Ndio.
C'est vrai.
Na huku mwanamke mpole kushinda bose Kakuma, utaolewa na wanaume kutoka Australia na Canada na kutoka wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni siri nawaambia mama zangu na nyinyi dada zangu mwenye mnapenda muolewe nyinyi. Mimi nimeshakuwa. Hiyo ndo haitakuoza. Kuna wengi utakuta wengi wameshatangulia mbele yako wanapendeza hata kukushinda.
Ndio.
Ukitaka kuolewa, kuwa mtiifu.
Ama.
Watu wanasema mwana wewe lake mtoto wa fulani.
Ndio. Ndio.
Ukioa pale unaoa.
Ndio.
Sio sura, tabia.
Sio sura. Amen.
Tabia gani? Utiifu. Acha niwaambie siri. Frere George, ukitaka dada Shukuru aendelee kukupenda na akufanyie kila kitu ambacho unataka, Biblia inakushauri kitu kimoja katika Waefeso 5. Biblia imesema umpende. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama mwili wako mwenyewe. Amen. Penda mke wako kama mwili wako mwenyewe. Ukifika mwisho kiwango, ndugu, mwanamke yote ambaye anapendwa, mwanamke anahisi kwamba mume wangu ananipenda, ni mwanamke mzuri, hana shida kwa familia. Amen. Ukitaka kumweza dada yetu na mambo iwe vizuri, upende na ajue ninapendwa. Hiyo vita imeisha. Hiyo ni secret nawaambia. Dada Shukuru, ukitaka kumweza ndugu George, na uwe umemshika, watu wanasema hata ela madawa. Mama, hata niwashauri kinashukuru Mungu amenikumbusha hiki kitu. Unaenda kupikia mume wako madawa, utamharibu akili bure bure. Utamharibu bure bure mume wako akili. Haina haja. Achana na hizo Mungu akusaidie, wache tafadhali. Mwache kuanzia leo jamani.
Ndio.
Hata ishi siku mingi utabaki mjane. Atakuwa zezeta.
Ndio.
Unaweza kuona baba wa watoto anakuwa mule, ni watoto nasema watoto mnafanya nini? Watoto fulani ameenda wapi? Je, ameenda kule. Wewe fulani kuja huku, mama ameniambia niende. Wewe kuja huku wewe mtoto. Wewe nimesema enda. Hii wanawake wa siku hizi. Mwanaume amekuwa amekosezeta.
Ndio. Hapo prison.
Prisonnier.
Ukitaka kumshika mume wako au kumkono wako hivi, wewe kuwa mnyenyekevu tu. Akitaka kusema
Uko.
abe ulikuwa unaniita sheria eti watu. Hiyo hakuna dawa inashinda hiyo.
Ndio, ndio. Ah.
Hakuna dawa inashinda hiyo. Hautapata ingine. Yenye unapata unataka uende umuue mume wako.
Ndio.
Tumesikia shuhuda nyingi za watu wamepewa dawa, kumbe hujui mwenye anakupea dawa, kumbe anatamani huyu mume wako huyu.
Ndio. Kosi.
Ukupea dawa hivi anaua mume wako. Angalishoni. Dawa kubwa mama zangu, dada zangu, kunyenyekea. Mwanaume yoyote mwi dunia ya Mungu mwenye si kichaa atapenda mwanamke mwenye ananyenyekea.
Voilà. Ndio hiyo. C'est vrai. Ni kweli kabisa.
Imeanza kuwa joto kwa mama zangu. Imeanza kuwa joto sababu hii dunia ya emancipation.
Émancipation de la femme.
Joto.
C'est profond.
Unapaswa kunyenyekea. Mwanaume anatoka mfalme. Sara alikuwa anaita mume wake bwana wangu. Wanemlombi. Monseigneur, my Lord. Bwana ni mfalme. Mwami.
Mwenyekiti.
Aba kwake wanamsema mwami amesema hivi na mtu anasema mimi au semaki mwami akisema ni sheria.
Ndio, ndio.
Ndio ba mama wa mingi mnaachika.
Ndio.
Hamtaki kunyenyekea kwa waume zenu.
Kabisa.
Baba, ule mama fulani ndo alinipaka mikosi siolewe. Hapana, bongo yako. Unakosa kunyenyekea.
Ndio.
Hakuna mwanaume atakuoa mwi dunia.
Hakuna
Lakini ndio utapata wenye watakubebeshaga mamimba kila siku kila siku. Lakini hautapata mwanaume mwenye akili nzuri akuoe na wewe si mnyenyekevu. Bongo yako.
kabisa kabisa. Ni kweli. Ndio. Amen. Yuko kweli.
Amen.
C'est la parole.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo mambo. Ni mambo mazuri. Watoto wa Mungu wanaipenda. Amen. Watoto ya Mungu banavipenda kwa sababu inatokana na wao.
Mwanamke mzuri hata kwa mwanamke mume wake anamwambia vitu, chérie tufanye hivi, hakuna shida chérie. Tufanye ingine, hakuna shida. Wakishachana na mume wake hivi, kaka yake anakuja. Dada, nyinyi mnapangilia nini? Eti sisi tulikuwa tunapangilia hivi. Mko na akili hiyo kanisa yenu imeshawaharibu. No, ndugu watu wa hii kanisa yetu ndugu, sijui kwa nini iko na watu wako na shida. Atubebeshake watoto. Mimi sijui kwa nini mko na shida na sisi. Watoto yetu, wacha niwaambie ukweli. Kijana akishakuwa mwi kanisa, abebesha laki mimba. Ape yake familia hata shida hata hii.
Hata moja.
Eti mtoto wenu ameshakeshana mimba hivi, familia mmeshafungwa. Hakuna mtoto wetu anakuwa anafungisha wazazi. Hayuko.
Yuko George huyo.
Hakuna mtoto wetu msichana hako mwi kanisa ni mtiifu, anakuwa anaonyesha mamimba mamimba mpaka familia imechoka, eti tumesha kwake. Sasa mnatushukiaka kwa nini?
Piga hapo kabisa.
Tunapaswa kusema kwa nini tunachukiwa? Mtoto akiwa hapa mkanisa harusi kama hii. Niwaulize swali, ngapi zimeingia mfuko wangu? Familia ya Mkasa si ndio imepata pesa ya msichana? Angebebeshwa mimba angezipata. Mungu atawahukumu siku moja. Mungu atadili na nyinyi. Hata shukrani ya bure frère. Huyu George kama singelelewa mwi imani angekuwa ameshazaa na kuzaa na kuzaa.
Hata chumvi hakuna.
Frère, hakuna chumvi, hakuna hata suti, matusi juu, malawama juu. Mungu awarehemu. Mungu awarehemu, awawe chini ya damu ya Yesu peke yake.
Sawa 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 sawa. Amen, amen, amen. Uko kweli?
Voilà, c'est ça.
Sitapata bajomba mtu, bajomba mtu watapata, lakini bajomba mtu hawakuchangia huyu Shukuru awe vile ako pale. Hakuna mjomba mtu anazuia mtu asibebe mimba. Hii Biblia ndio inazuia mtu. Tuseme ukweli. Lakini hakuna ndugu, hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Zaidi ni teke tu.
Teke ya punda hii.
Familia ya Majoji imepata msichana, imepata mwelekazi. Familia ya Mkasa imepata pesa. Kanisa imepata nini? Kanisa imepata nini? Tuko na watu wazima hapa mjibu.
Ni matusi tu.
Nyinyi ni watoto ya Mungu, shetani asiwashike hivyo. Mumkatae shetani. Yesu ashatukufia msalaba. Sema shetani hutanishika mateka, mimi ni mtoto wa Mungu, ninaenda mbinguni. Msikubali shetani kuwashika mateka. Ninawaalika mulete wengine bakuje, tutawalea vizuri, wataolewa vizuri kama hivi. Na mtakula pesa yenu tena. Mubalete. Ndugu, ni ukweli wazi. Wengine wanafanya maharusi waishakuwa vidogo okay. Sio wa kwetu. Non, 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 c'est la vérité frère. C'est la vérité frère Kaloka. Wengine wanaenda washakuwa mama. Unamuita msichana kumbe ni mama. Ametoaka toaka mamimba kutoa toa mamimba. Sio hawa wa kwetu.
La vérité blesse. C'est la vérité. Amen, amen. Oh, c'est vrai.
Kwanza nyinyi familia mnipee hata soda kidogo. Mwache kunilaumu, nipee soda.
Voilà.
Ona watoto ya Mungu jamani.
Aha. Wawalete hapa.
Amen. Walete ndugu. Na ile waya wangeleta hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Frere Kaloko ametoka mpaka Australia. Unajua nauli yenye amepeleka ili asindikize tu ndugu mwenye si ndugu yake wa kifamilia. Bandugu, Mungu awape neema. Kuna umu tu, sio bofre, sio nani, si hata wa kabila yake.
Hata ni kwa damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu tu.
Frere, tuko munjia mzuri Frere Kaloko. Ndio. Tuko munjia mzuri. Mti wa matunda ndio unatupiwa mawe. Tuko munjia nzuri. Mungu anajua na shetani anajua. Tuko munjia mzuri. Na mioyo yenu ni shahidi kwamba tuko munjia mzuri.
Amina, ni kweli. Ni kweli. On est dans la vérité.
Amen.
Chemin.
Mungu atusaidie sana. Kama kuna mtu atakwazika na hiyo ukweli atanisamea, lakini ukweli tu halisi.
Ndio.
Kweli kabisa. Kweli ndugu. Mnaona hivi vitu? Bandugu ndo balilala hapa, balikula maandazi mbili asubuhi, bakakula mpaka saa 2 ya usiku. Na hawajalipo hata kitu. Sababu tu ni ndugu tu wa kiroho. Kama wangelipwa pesa ni pesa ngapi wangelipwa? Ndugu zangu, common sense jamani. Akili timamu iwe inafanya kazi. Hata kama mtu anaweza kuchukia mtu, umchukia, lakini angalau appreciate hata kitu kazuri. Sema nakuchukiaka, lakini mara hii nasema asante.
Ndio.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mwanamke hatuamini. Frere, mshakaa chini mnapanga mipangilio yenu nyinyi wawili, ndo baba yako Mungu akuje, Frere Filipo akuje aingie. Sasa mimi nimekataa hiyo. Mungu akusaidie usifanye hivyo. Frere Filipo na nani na mwingine wote, Biblia inakataa hivyo. Wakishakaa chini George na nani wakikubaliana, hakuna retire tena nyuma ye baba yangu ndo alikuja hapa, ndo najua ni baba yangu. Hivi alikuwa anasema twende Lodwar, sasa hivi baba yangu amekataa twende Lokichokyo, naona sheria twende Lokichokyo. Wewe hustahili kuolewa. Ungebidi kwanza ukae kwenu.
Kabisa.
Mwanamke mwenye ako na akili mzuri hawezi kufanya hivyo. Hapa saa hizi kuna unaona hii amevaa hii.
Ndio.
Bana kwa anaipitisha kunyuma ya nani? Mnajua kama maana yake. Mamlaka ambayo ni mimi nilikuwa chini ya baba yangu.
Ndio.
Saa hii nimekuwa chini ya mume wangu.
Remise
Mume wangu ndo kusema sasa.
Ndio.
Nilisema ili neno ndugu liko na shida na Afrika.
Ndio.
Neno liko na vita na Afrika.
Sana.
Vita vikubwa na sijui vitaisha siku gani. Amen. Nikienda kushusha bomu ya mwisho mwisho nikimalizia katika shamba la Edeni, Biblia inatuambia Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wa Mungu akawaumba Adamu mmoja, Hawa mmoja.
Ndio.
Katika mpangilio wa Mungu wa ndoa, mwanaume mmoja, mwanamke mmoja. Mwanaume mmoja, mwanamke mmoja. Yesu aliulizwa hiyo swali, mbona Musa alikuwa anaambia eti mwanamke akifanya makosa mfukuze na uoe mwingine? Yesu akasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao Musa alibaamuru, alibaruhusu bafanye hivyo, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo kulikuwa Adamu mmoja na Hawa mmoja. Hiyo ndo ono la Mungu kuhusu ndoa. Yesu Kristo alipoenda kanisa lake hapa nyuma yake likaja kuambiwa na mwanaume mwingine. Mwanaume mwingine alitokea sijui kutoka wapi.
Ndio.
Yeah, hakuna haja. Tulikuwa kumkutano kule Israeli tukaona kwamba hata tukibatiza hivi sio shida. Lakini mwanaume Yesu alishaacha anasema, Petro, wewe nakuachia funguo, vile ndugu yangu amegusa. Nakuachia funguo wewe Petro wewe. Utakachokifunga hapa na mbinguni, utakachofungua hapa Petro na mbinguni.
Kimefungwa. Kimefunguliwa.
Sikukuwa pale ndugu. Askofu wangu hakukuwa pale.
Ndio.
Seretanda wangu hakukuwa pale.
Ndio.
Na Yesu akamalizia, ninyi ndinyi mashahidi wa haya mambo.
Ndio.
Nashindwa kuelewa Popo anaweza kuwa mashahidi aje na Petro ndo shahidi.
Ndio.
Na kama Popo ni Petro mwingine, atafanya vile Petro wa kwanza alifanyaka. Na kama anafanya kinyume na Petro wa kwanza, yeye si mtu wa Mungu. Sitaki kusema kuhusu Wakatolika mnielewe vibaya, ninawaheshimu Wakatolika. Lakini nataka kusema mtu yeyote ambaye ataenda kinyume na kile Petro alifanya, hakutokana na Mungu. Amen. Makanisa wakaanza kusikia maneno mengine kutoka kwa wanaume wengine. Tulikuwa kwa conference, tulikuwa kwa nini? Tulikuwa tukaamua. Paulo akasema hata awe malaika kutoka mbinguni.
Ndio.
Wacha wanadamu sasa, malaika kutoka mbinguni.
Ndio.
Akihubiri tofauti na vile Paulo nimehubiri, ameshalaaniwa.
Eh. Yes.
Laana.
Yesu amekutaliki, hautaenda mbinguni. Piga ngoma mingi tunaenda mbinguni, tutanyakuliwa, tufanane na bongo yako. Umeshatalikiwa na Yesu.
Ndio.
Kama ukubali vile Petro alifundisha, Yesu hakujui.
Ndio.
Voilà.
Ngoja mama.
Injili tunapaswa tuhubiri wazi tu. Aliachiwa funguo ni Petro. Na Petro akahubiri. Na nafsi 3,000 siku hizi kabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wacha sasa Petro, Paulo na yeye akaja. Hakutaka kujua kwanza, yeye ndo alikuwa anatesa mitume. Hajui mambo ya injili ni nini. Alipokutana na Yesu hivi, Yesu akamuongoza tena, batiza watu kwa jina la Yesu. Nishabatizwa, siwezi kubatizwa. Matendo ya Mitume 19.
Ndio.
Watu walikuwa wameshabatizwa na Yohana mwenye alibatizaga Yesu.
Ndio.
Mwenye alibatizaga Yesu. Tena Paulo akawarudisha mubatizo kwa jina la Yesu. Ndio maana watu wako na madhambi ndugu.
Ya mingi.
Mtu ni mtumishi mkanisa bado anafanya buzinzi.
Kwa mingi.
Dhambi hazijasamehewa.
Ndio.
Hajabatizwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Dhambi yako nazo.
Amen.
Petro alisema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi. Mnajua Kiswahili ndugu?
Ndio, ndio.
Kuondolewa dhambi ni nini?
Ni kutoa itoke.
Mungu anatoa dhambi.
Kutoa.
Ukitubu na ubatizo kwa jina la Yesu, dhambi zinatolewa.
Ndio, ndio.
Na sio tu kutoa dhambi, na mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu ahadi ni kwenu nyinyi mitume na kwa watoto wenu Wayahudi na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu, watapata Roho Mtakatifu, watasamehewa dhambi kwa kutubu na kubatizwa kwa maji mengi kwa jina.
Amen. Ndio. Ndio.
Hapana eti hata baba ni sawa sawa. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Petro alibatiza hivyo, Paulo alibatiza hivyo, Filipo alibatiza hivyo, Petro akabatiza hivyo tena kwa Kornelio.
Ndio.
Wewe hii yenye unabatiza, nani alibatiza mu Biblia? Basi kitu kama haina msingi mu Biblia, umeshajua imetoka wapi. Kanisa lililodanganywa na ulimwengu.
Amen, amen.
Mumesahau maagizo ya mume wenu. Umesikia maneno ya mwanaume mwingine. Amen. Mwanamke, utii mume wako. Kanisa, mtii mume wenu Kristo. Kristo ni Biblia. Hautakuwa mwanamke wa heshima kama utii Biblia. Hata mpige vyombo mpaka kaka kumena tetemeka na vyombo. Kama mtii maagizo ya Biblia, mnafanya aventure.
Hiyo ni hapa kabisa.
Na watu wanasema kasema yeye hapa naitaka naka ma frere. Acha nikuhakikishe kama unatembea kulingana na hii Biblia, wewe ni frere wangu. Ukikubali tu vile Biblia inasema, utakuwa frere yangu kuanzia hapo hapo.
Mpaka unyakuo.
Frere yangu ni mwenye anatembea kila hatua vile Biblia imesema, huyu ni frere yangu. Bila kujali hata kama ni Muislamu na kama anatembea vile Biblia imesema, ni frere wangu.
Amen.
Kwa sababu ukiamini hii ndugu imeisha basi. Watu wanasema wanaiamini, hawaiamini frere.
Business.
Mwanamke, tii mume wako. Kanisa, heshimu Kristo. Si kile mtu mwingine amesema. Frere Paulo akasinya hata kama ni malaika kutoka mbinguni akihubiri tofauti na mimi Paulo, alaaniwe. Paulo akaendelea kusinyeka karatasi ya pili. Wacha sasa, hata kama ni mimi Paulo mwenyewe nikirudi tena nihubiri injili nyingine tofauti na yeye nimehubiri, nimelaaniwa.
Ndio.
Unasema ndugu Paulo ni nani? Ndugu ni nani? Sasa nitakuuliza swali, nani alikuhubiria wewe injili?
Ndio.
Eti Yesu mwenyewe ndugu nani? Kati ya Yesu na Petro nani ndo mkubwa? Mimi huwa nashangaa friend.
Ndio.
Yesu alisema hapa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alikuwa anaambia nani?
Sasa kama Petro alifanya tofauti na venye Yesu alifanya, ndugu, mimi shida yangu iko wapi? Mimi nitafanya vile Petro alifanya. Ndio venye Yesu alitaka. Sasa alimwambia kwamba kuna vitu vingi sijawaambia Petro, mtakapoenda Roho Mtakatifu atawaambia mengi kuhusu mimi. Vile Petro alifanya ndio vile Yesu alitaka. Ndio maana aliwapea Roho Mtakatifu. 3,000 ya watu ikajawa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Paulo naye akafanya hivyo, 3,000 zikajawa na Roho Mtakatifu. Samahani zaidi hapo. Watu 12 pale pale wakapata. Watu wengine 5,000 wakapata kule kwa Filipo. Na kule kwa Kornelio nyumba yote ikajaa. Towashi wananiwa mwenye alikuwa anaenda Ethiopia akabatizwa pale pale akapata Roho Mtakatifu.
Amen.
Niambie ubatizo mwingine katika neno la Mungu mwenye umewahi kupea mtu uzima wa milele kama si kupoteza watu na kuunda madhehebu. Watoto ya Mungu, tokeni kati ya hayo mambo. Nafasi inaenda, Yesu anakaribia. Bwana yako anakaribia kurudi. Toka mwizo vitu. Toka madistraction muingie muneno. Mungu awabariki sana. Mungu atusaidie sana. Ono la mkufunzi mkuu. Mungu asaidie ndoa yenu itumishwe kwa ono la mwanzilishi wa ndoa. Na Mungu awabariki. Amen. Kuna mtu amefurahia neno la Mungu? Ndio. Familia mkuje mnisalimie, mnisalimie. Familia ya George, familia ya Shukuru. Mkuje mnisalimie, mnipie hata kasoda. Mwachane kudanganywa na danganywa na shetani bure bure. Mmewafanyia kazi kubwa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Katika hii ndoa takatifu ambayo tunataka kuunganisha ndugu zetu wawili hao ambao wamependana, kabla hawajaunganishwa pamoja, nitaalika kama kuna mtu yoyote miongoni mwetu ambaye anajua sababu yoyote ambayo inaweza kufanya ndugu hawa wawili wasiwe mume na mke, asimame na iseme sasa. Na kama hakuna mtu anasimama hapa kwa ajili ya kusema ninayo sababu yoyote, nitakuomba unyamaze milele. Sawa, nitageukia hao maharusi kwa sababu ndoa ni kitu kitakatifu na Biblia imetuambia inapaswa ingiwe kwa woga, kwa heshima, kwa kuogopa na kwa uchaji wa Mungu. Je, kuna mtu yoyote miongoni mwenu nyinyi wawili anajua sababu yoyote ambayo inaweza kusababisha hii ndoa yenu isiunganishwe kisheria? Je, kunalo lolote ndugu George?
Hakuna.
Dada yetu Shukuru, je, kunalo lolote ambayo anaweza kusema mimi huyu mwenye mnanipea sio yeye mlikuwa nataka nini? Je, kunalo lolote?
Hakuna.
Lakini naamini kwamba ndoa takatifu ni kitu ambacho kinapaswa kuingiwa kwa uchaji, kwa woga. Namaanisha kwa uchaji, kwa woga, kwa sababu alichokianzisha ni Mungu mwenyewe. Kwa woga.
Kwa uchache na kwa ukomavu. Nasema kwamba kuna masharti ambayo Mungu ameweka, na siku moja ndoa isipoweza kufanyika kulingana na mapenzi ya Mungu, maandiko yanasema kwamba mtadaiwa mbele za Mungu. Je, hii ndoa mnakubali kwamba mmeingia kwa uoga wa Mungu? Basi kama ndivyo, nitawasihi mnaweza kushikana vizuri mikono yenu ya kuume vizuri sana. Ni mkono wa kuume umeshika vizuri. Ya. Nataka ndugu mmoja nitafsirie kwa sababu nataka nisome haraka nukuu moja hapa. Naenda kwa ndugu yetu George. Will you take this woman to be your lawful wedded wife?
Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako mpenzi,
To live together in this holy matrimony?
kuishi pamoja katika hii ndoa takatifu?
Do you promise to love, to honor, and cherish
Je, umeahidi kumpenda, kumheshimu na kufurahi pamoja katika magonjwa na afya, katika utajiri na umaskini?
in sicknesses and health, riches or poverty? And will you forsake all others and cleanse thee only unto her as long as you both live?
Je, utawaacha wengine wote na kujiangamiza tu ni kwake maadamu nyinyi wawili mnaishi?
Je, huyu dada yetu utaahidi kumpenda, kumfurahia vyovyote, hata kama uwe mgonjwa mwezi mimi nitaachana wengine wote na ni yeye, kama bado tunaishi sisi wawili ni yeye tu. Je, utafanya hivyo ndugu yetu George?
Amina.
Dada yetu, will you take this man to be your lawful wedded husband?
Je, utamchukua mwanaume huyu kuwa mume wako wa thamani wa ndoa,
Wa ndoa, to live together in this holy matrimony?
kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu?
Do you promise to love, to honor, cherish in sicknesses and health, riches and poverty?
Je, umeahidi kumpenda, kumheshimu, kufurahi pamoja katika magonjwa na afya, katika utajiri na maskini?
And will you forsake all others and cleanse thee only unto him as long as you both live?
Na je, utaacha wengine wote na kumtegemea yeye tu maadamu nyinyi wawili mnaishi?
Je, utaachana wanaume wengine wote na kutegemeana na huyu peke yake?
Ndiyo.
Amen. Nyanyua juu Robert. Amen. Sasa msogee hapa ndugu zangu. Msogee hapa bwana harusi. Sogea hapa. Kama kuna ishara yoyote kuonyesha kwamba kweli unampenda huyu dada. Lakini kabla ya yote ningetaka kwanza ufunue ili tusije kukuletea dada ambaye sio yeye. Unajua siku hizi uguruguru umeingia mpaka ndani ya kanisa. Sasa tunataka tujue kama ni yeye umeletewa ama sio yeye.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Ya, chukua muda wako.
Ufunue tuone.
Ya, whatever you want. Ni yeye.
Ndiyo, ni yeye.
Naona kuna watu wengine hawajafurahi kule. Amen. Sasa ishara kama ni yeye, onyeshe pete, kifungo cha maisha hapa, tuone kwamba kweli ni yeye kabisa. Unaweka hapa kwa Biblia. Najua ya dada, najua ya kwako. Sasa ndugu, ambia watu kwamba ni yeye. Na hivi nataka niambie wale wengine mkae nje kabisa. Muda ni wako. Shika, shika. Mkono wa kushoto. Pandisha pole pole vizuri, una relax. Ukitaka kujua hiyo ni zako. Kitu chochote unataka, yote ni yako. Pole pole tu taratibu. Pole pole.
Tumemalizana hiyo kitu. Dada Shukuru. Je, ni yeye tumeleta ama ni mtu mwingine? Take your time. Pole pole, relax, hakuna muda. Hakuna shida, yani muda ipo yeye. Tunapeleka haraka sana. Mtumishi na neno. Naweka mikono yenu. Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa ajili ya neema. Mungu wetu umekubali kwamba ndugu yetu George na dada yetu Shukuru George waweze kufunga ndoa takatifu mchana wa leo.
Bwana Seigneur, Bwana ya hapa
Baba wa mbinguni, nawaza hii
Seigneur,
ni sura nzuri ambayo Mungu mojawapo ya siku hizi tunaenda kufanya na Bwana wetu Yesu Kristo.
ambao Bwana
Mungu wangu, wewe pekee ndio ulio na uwezo wa kuunganisha mioyo ya wanadamu wawili na kuifanya pamoja.
Seigneur, Bwana kwa wewe ndiye Bwana
Hivi mimi pamoja na watumishi wote wacholi wangu tunaisimama mbele ya madhabahu haya,
mwako tena Bwana, tukukabidhi mikononi mwako Seigneur, tena Bwana, tawala Bwana tukiunganisha Bwana
wale ambao tumeweka mikono na wale tusioweka mikono, tukiungana pamoja katika ulimwengu wa roho. Tunatangaza kuanzia sasa hivi ndugu George na dada yetu Shukuru George wamekuwa mume na mke.
Bwana, uepushie yote
Na yeye Bwana Yesu Kristo walinde na washughulikie.
Bwana, maana tunajua Bwana Bwana pamoja na mfalme itakuwa
Kuna njia ndefu mbele ya maisha yao ambayo Bwana watapitia. Tafadhali naomba upendo wako uwe juu yao.
baraka kwa
Utaweza kuwasimamia kila kuchwapo na kuchapo Baba.
tena Bwana, uweze kuunganisha Bwana mfalme, uunganisha
Damu ya Yesu Kristo itakuwa juu yao. Mungu wangu, vita vyote ambavyo watakavyopitia vya ulimwengu wa roho kama vya kimwili, tuomba wewe jemadari wao.
usaidie tena Bwana,
Unganisha nafsi zao pamoja na mioyo. Mungu wetu, acha hata midundo ya mioyo ifanye pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Bwana wote haijalishi Bwana nchi wako umesema Bwana mahali popote ambapo Baba, ndoa hiyo
Wewe pekee ndio ulio na upendo, hata unaitwa upendo wewe. Unaweza kusababisha hao vijana wawili, Mungu, wadogo ambao ndio wanaanza maisha ya ndoa, wapendane kutoka vilindi vya mioyo. Wasaidie Mungu, wasimamie. Tunaomba wabariki na watoto wa kiume na wa kike, na watoto watakapokuja wamiliki malango ya adui. Adui yetu si mwanadamu yoyote Baba. Adui yetu ni Ibilisi, Shetani. Adui yetu ni dhambi katika hichi kipindi cha Laodikia. Acha hao watoto watakaokuja kwa matunda ya ndoa hii wasimamie ujumbe huu kwa nguvu zote, na waangushe kila misingi inayolegea Baba. Maana unasema kwamba vitu vyote vitatikiswa isipokuwa vile visivyoweza kutikiswa, na ujumbe huu hauwezi kutikiswa Baba. Wasaidie, acha ujumbe huu awe baba katika familia yao, awe mlinzi katika familia yao. Biblia hii Mungu ambao wameweka mikono wameapa juu, Bwana acha waongoze katika nyumba. Wasiongozwe na bibi wala shangazi, acha waongozwe na hili neno Baba. Mungu wangu wasaidie, wanaweza kuishi kwa hili, maana umesema mwanadamu hataishi tu kwa chakula, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako Baba. Wabariki, tuwatangazia hivyo kwamba wao wamekuwa mume na mke, na wakubalike mbele za mbingu, na washughulikie katika yote kwa jina la Yesu. Amen. Nakualika unaweza sasa kukumbatia mke wako. Piga kabusu. Na usiachilie ndugu, sio mtu wa mtu mwingine. Amen.
Hajabusu.
Acha
Alibusu.
Baba, Tunashukuru kwa ajili ya upendo wako. Tunashukuru kwa ajili ya ibada la leo. Asante kwa ajili ya viumbe vya mbinguni ulituma miongoni mwetu kuchunguza haya mambo yaende kulingana na utaratibu wako. Asante kwa ajili ya watumishi umetuma miongoni mwetu, uwabariki wote Baba. Aswa bariki ndugu yetu John ambaye amesafiri na ndugu yetu George. Bariki ndugu yetu Musa ambaye ametoka huko Nairobi. Bariki watumishi wengine wametoka maeneo mbalimbali. Asante kwa ajili ya wema wako. Bariki familia la kike na la kiume, namaanisha familia la mwanaume na la mwanamke. Bariki marafiki, bariki wa ndugu wote ambao wamechoka kwa ajili ya harusi. Mungu, tunajua siku moja kutakuwa malipo. Wasaidie, tusaidie sote kwa jumla. Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, anda pamoja na kila mmoja wetu. Maji na chochote katika kunywa ama kunywewa ama kuliwa viwe chini ya damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo Baba. Amen. Ndugu, huyu ni mtu wako sasa, unaweza sasa kurudi pole pole ukishika. Samahani ndugu yangu. Sasa hapa kuna kitu muhimu hii tumehubiri sasa na tulikuwa tunataka kuisahau. Sasa dada Shukuru, tuambie kwamba mimi kuanzia sasa hivi ndugu zangu muone baba yangu Theophile sasa hivi kulingana na ono la Mungu anakuwa George. Mpe pole pole. Familia, nimeshawaambia maana hichi kitu. George ndio kichwa sasa cha Shukuru. Ndio vile maandiko ya Mungu inasema. Mtu akae mbali na hivi vitu. Tafadhali msitafute vita na maandiko. Mpigane na mimi, msipigane na Mungu jamani. Na Mungu awabariki sana. Unaweza kupeleka huyu mtu polepole mali yako.
Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema.
Sawa. Hapa kuna ombi la kutoka familia ya msichana ambalo hatuwezi kulikataa maadamu ni la kiroho. Kuna wimbo walitaka waimbe kwa sababu mimi si ujui, wa 286 katika nyimbo za wokovu, si ujui. Kama kuna ndugu anaweza kujua, unauelewa vizuri? Hauelewi. Basi tusome. Basi sawa. Wimbo huo unasema hivi: Yesu ulikaribishwa harusini huko Kana, hapo ikadhihirishwa nguvu yako kwa ishara. Ya pili nasema hivi: leo tunakuhitaji, wabariki ndugu hawa, bwana na bibi harusi, ndoa yao iwe sawa. Oh, ni ajabu sana. Katika taabu raha, wafungane kwa upendo, watumike kwa furaha, waandamane kati mwendo. Nne nasema Yesu u mlinzi wao, uwalinde na mabaya, uhifadhi nyumba yao. Tunaomba mema haya. Amen. Mungu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya hiyo. Wametoa haya kama baraka zao kwa ajili ya wanandoa hao. Tunashukuru kwa hizo baraka. Mungu awabariki. Amen. Bwana awabariki. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya kazi Mungu amefanya. Ninaweza kualika ndugu yetu kuja uombe Mungu kwa ajili ya kufunga ibada, watu watawanyika nyumbani mwao.
Basi tutaomba. Baba yetu uishie mahali pa kuinuka, tunayo sababu ya kusema asante kwa yale tunayoyaona siku ya leo. Mfalme, kiukweli umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa hatua hii hadi kufika Kuweza kuwabarikia tena wapendwa hawa. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kila ndugu na kila dada ameweza kujumuika mahali hapa. Wameacha vya kwao na wakaja hapa Bwana. Uweze kuwabariki katika shughuli zao. Bariki mchungaji Bernard pamoja na kutaniko nzima na kazi kubwa ya Mungu anayoifanya mahali hapa. Mfalme, tazama vijana wameanza safari yao. Tunajua kwamba shule tunapewa cheti baada ya mitihani, lakini ndoa tunapewa cheti kabla ya mitihani. Ndio maana tunaamini kwamba Bwana, uko wanakoenda, kwa kuwa ulianza pamoja nao, utamaliza pamoja nao. Tunawaacha tu mikononi mwako Bwana, uweze kuwatawala na kuwaongoza tena Bwana. Na vipindi vingine vinavyokuja tena Bwana, tunaviacha mikononi mwako Bwana. Acha amani na baraka iweze kuandamana nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tunashukuru sana kwa kazi yote Mungu amefanya. Tunaweza kualika maharusi wasimame polepole, alafu watoke polepole, tukienda tunafuatana polepole polepole namna hiyo kwa ajili ya ratiba zingine ambazo zimepangiliwa na kamati. Sitahusika tena, tutaachia kamati sasa. Asante.
Jua likifika jioni, faraja hurejea tena, ila bahati mbaya jua laenda kuzama. Hapo sifa za asubuhi huanza kusikika upya, walovumilia mchana.